Habari Faith?
Poa sana Magi, mambo?
Poa sana, uko mzima?
Eh,
Na unasikia tutafunga lini?
tuko tu karibu tunafanya cut. Sasa wewe hata ukujangi class. Uko sawa?
Mi niko sawa kabisa, hata natafuta nyumba.
Eh. Kwani tena umefanya nini huko kwa shosho?
Ai, shosho, shosho ni kama tumekosana.
Eh. Kwa nini?
Unajua shosho siku ingine aliniita kwake na akanipikia kachai.
Eh. Eh.
Alafu ananiuliza, kwa nini wewe na ni msichana mdogo unakuja na wanaume siku mbili mfululizo? Ai, nakwambia nilisikia vibaya Faith.
Eh.
Nilisikia vibaya. Karibu nimuulize na si ungeni kurudi kwa hiyo tenancy agreement yako. Mapenzi kwa ploti yako ni mara mbili kwa wiki, uone kama aone kama kuna mtu atakaa hizo matakataka zake anaita nyumba.
Lakini huoni shosho.
Ananikalisa chini ati afadhali utafute kijana akuoe.
Mm.
Sasa wazazi wako wanasema unasoma. Sasa hata nashindwa ni kijana gani ananiambia juu yake.
Mm.
Kama huyo kijana wa binti yake anakaaga tu anakaa kama marege imechomeka na jua.
Mm.
Sasa ndio huyo kijana ananiambia. Na hata yeye hakuolewa. Ananiambia ati msichana, unajua wakati wetu hakukuwa na ukimwi.
Mm.
Nikashindwa kwani ni kama ni wakati wao mbona yeye hakuolewa?
Mm.
Nasikia kati alikuwa na dansi na wazungu hizi mahoteli kubwa kubwa. Hata unashindwa ni nini alipata. Ni hiyo kanyumba tu, tunyumba tunakaa fake fake tu anasema ni nyumba. Lakini wacha nikwambie Faith.
Mm.
Unajua nimefikiria nikaona kama huyo shosho anaongea ukweli.
Huyo Magi, huyo shosho anakuambia ukweli. Kwani wewe umesahau ile story ya Lucy wa class yetu? Unaona aliwacha shule? Mm?
Aki aliacha shule na ni masponsor tu walimuharibu.
Hiyo si maisha mzuri. Hata wewe siku hizi ukuji, school fees tu iko inapotelea.
Aki mimi wacha nikwambie nimefikiria juu ya hiyo story ya huyo shosho na nikaona ni ukweli.
Mm.
Na by the way hao masponsor mimi nitaachana nao. Unajua hata wa vijana huko university huko Kore wananichekelea wakiniambia ati Mrs.
Mm.
Babu.
Eh, umeharibiwa jina kabisa.
Sasa hiyo ni nini?
Aki wacha tu na hizo tabia.
Aki wamenipatia jina Mrs. Babu. Na hii kimsee ni kama ni kijiga, kisponsor bure kabisa.
Mm.
Yaani kinafikiria baba yangu, unajua mimi nilisomea private school, primary, nikaenda secondary, national, nikaingia university.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Takataka ya mwanaume inakuja kuniambia ati tukue ati akuwe rafiki yangu.
Mm.
Kwani anafikiria baba yangu ni pesa amekosa? Na mesaje soma huko kote baba yangu amenitoa anifikishe hapo akose pesa. Bure kabisa na nitaachana naye. Hata kilikuwa kimeniambia kitaninunulia meko, kipelekea bibi yake ndiye msee mwenzake.
Mm.
Hata kilikuwa kinaniambia ati wewe find out ati kuoshwa mikono, kuoshwa miguu, kupakwa gel, ati ni pesa ngapi na kutengenezwa nywele.
Mm. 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 Mm.
Nikakipigia simu nikakiambia ni 6,000.
Mm.
Kinasema ati don't worry, na labda hata bibi yake analalaga bila chakula.
Hiyo si vizuri juu hata mimi nilikuwa nashindwa na wazazi wako wako able venye baba yako anakupenda huku kuja kukuvisit.
Imagine.
Aki wacha tu na hizo tabia.
But hata wacha hivyo, unajua nilianguka ile kati tulifanya.
Mm.
Hebu imagine nilianguka sote, lazima nirudie. Mimi hata nashindwa nitaambia baba yangu nini. Hebu imagine nilianguka. Hata nashindwa niende nyumbani. Mimi hata sijui nitafanya nini. Aki Faith tu si unisaidie. Mimi huyo shosho tu niliona anaongea ukweli wakati nilifikiria, lakini wakati alikuwa ananiambia hasira ilikuwa imefika hapa, nilikuwa tu nasikia kumtusi.
Mm.
Aki Mungu tu anisaidie.